Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Baada ya Saidi Ntibazonkiza kushinda bao, tunaona kwa upande mwingine aliweza kutoka nje ya uwanja na kitendo hicho kimeweza kuwakasirisha mashabiki wengi wa soka nchini, hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga na wadau wa soka mbalimbali nchini Tanzania, kwa sababu ukiangalia mchezaji anayefahamika kwa jina la Saidi Ntibazonkiza hakuumia, hakufanywa lolote, lakini kwa upande mwingine kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea ndani ya uwanja viliweza kumkasirisha mchezaji huyu. Huenda kwa upande wake aliona kwamba hana umuhimu ndani ya kikosi, ndio maana ikapelekea kumuomba kufanyiwa mabadiliko na kocha Juma Mwambusi. Lakini kwa upande mwingine tunaona kitendo hiki kimeweza kuzua tafrani na kujiuliza kwa nini mchezaji mkubwa kama Saidi Ntibazonkiza, mchezaji tegemezi katika kikosi cha Yanga, anafanya mambo kama hayo. Ukiangalia mchezaji Saidi Ntibazonkiza kuanzia nje, umeona baada ya kuanzia nje, huenda yeye kwa upande wake aliona alistahili kuanza katika mechi hiyo, na mchezaji Tuisila Kisinda baada ya kuumia, basi ndipo mchezaji Saidi Ntibazonkiza alipopata nafasi ya kuingia, na baada ya kuingia akabahatika kushinda goli dakika ya 90 huku zikiwa zimeongezwa 4, yani dakika ya 94. Na baada ya kushinda bao hilo Saidi Ntibazonkiza akaomba afanyiwe mabadiliko, lakini kwa upande mwingine benchi la ufundi halikumfanyia mabadiliko, na kwa upande wake akatoka nje kinguvu, na kocha Juma Mwambusi akaweza kumrudisha ndani na akucheza hata dakika ngapi mpira ukamalizika. Lakini kwa upande mwingine kitendo hiki tunaona wachambuzi wengi wa soka nchini wameweza kukizungumzia na kuona kwamba si kitendo kizuri kwa kweli, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine hata mchezaji Deus Kaseke wakati mpira unamalizika kwa upande wake naye alikuwa amenuna kweli kweli. Huenda kuna makauli walipishana kati ya Kaseke pamoja na Saidi Ntibazonkiza. Lakini vile vile tumeweza kumshuhudia kocha Juma Mwambusi katika mahojiano na waandishi wa habari, aliweza kuulizwa vipi ujio wa kocha mpya ndani ya kikosi cha Yanga, akasusa interview na akalikatisha interview na akaondoka. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kuna mambo yanaendelea ndani ya Yanga, lakini tutaendelea kujuza ndani ya Top 5 Media hapa, kaa nasi hapa hapa. Lakini unavyoambiwa kitendo alichokifanya Saidi Ntibazonkiza kupitia kwa Shafi Dauda ameweza kuongelea swala hili. Kwa upande wake ameweza kusema hivi: Saidi Ntibazonkiza aliingia akitokea benchi akafunga goli zuri la tatu kwa Yanga. Baada ya kufunga tu akaonyesha ishara ya kuomba atolewe, akaenda zake nje. Benchi la ufundi likiongozwa na kaimu kocha mkuu Juma Mwambusi likajaribu kumrudisha uwanjani, akakataa. Nini kimetokea na nini kinaendelea? Lakini haikuishia hapo kwa Shafi Dauda, lakini kupitia kwa Ali Kamwe katika uchambuzi wake wa mambo 10, naye katika chambuzi lake la sita ameweza kuongelea kitendo ambacho amekifanya Saidi Ntibazonkiza. Kwa upande wake ameweza kuandika hivi: kitendo cha Ntibazonkiza ni ishara kuwa timu ishakuwa juu ya mabega ya Mwambusi. Nizamu zero, kambi ina makundi na uspesho wa kipuuzi. No wonder timu ilikuwa inapata shida kiwanjani, mashabiki wanaumia bila sababu, wachezaji kama wameshindwa kuheshimiana, walitakiwa kuheshimu logo ya klabu ya Yanga ambayo inavaliwa ndani ya jezi ya Yanga, ile logo ya mwananchi, basi wachezaji wangeheshimu kwamba amevaa zamana ya Yanga na sio kufanya mambo kama waliofanya. Kwa hiyo kitendo alichokifanya Saidi Ntibazonkiza kimeweza kuwachukiza watu wengi sana, na wewe kama mdau umeweza kutufuatilia tokea tunaanza, tuambie kwa upande wako kitendo alichokifanya Saidi Ntibazonkiza kutoka uwanjani baada ya kushinda goli, we unakiongelea vipi kitendo hiki? Tudondoshie maoni yako, kisha kaa hapa hapa tuendelea kukujuza nini kinachoendelea kati ya Ntibazonkiza na benchi la ufundi la Yanga. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.